Wizara ya Ardhi na Jiji kwa ujumla, hakikisheni hakuna watumishi wa kujitolea katika jiji la Dodoma kwenye sekta ya ardhi. Hawana dhamana hawa ya kinidhamu wala uwajibikaji. Na hii tulikemea hata tulipokuwa jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Makalla anajua, wakati wa mgogoro wa wafanyabiashara wa Kariakoo, TRA ilichukua vijana si kutoka shuleni si wapi, wao ndio wanatoza kodi. Kwa wanachokifanya wao ni kuhakikisha hela inapatikana kwa njia yoyote ile. Halafu akatengeneza chaos na ikaanza kuleta image mbaya na kudamage serikali. Kwa hiyo tuchukua hatua hii, na kwenye ardhi sasa tuanze na Dodoma jiji, na waheshimiwa wakuu wa mikoa kwenye maeneo yenu, Kamishna msaidizi wa mkoa, Maafisa mipango miji wa majiji, halmashauri na manispaa, hawana sababu ya kuchukua watu temporary kufanya kazi ya upimaji. Wafanye wao, kama ni lazima basi wafanye shughuli nyingine, kwa sababu ukiwakabidhi eneo hilo la contact na wateja lazima watabehave tofauti, kwa sababu kwanza ni anajitolea, hana mshahara, hana dhamana, vitu kama hivyo. Bwana Justin Albert, Fred Matias, Elias pamoja na Magige, hao watafutwe, wachunguzwe na vyombo vya dola kuhusu nyaraka za serikali walizonazo, ikiwemo kurejesha nyaraka za serikali wanazozitumia vibaya kwa kuendelea kuuza viwanja maeneo ya jiji la ukanda wa kijani, Mkonze, Ndachi, Chinyika, Ng'ong'ona na Mkalama. Hawa ni vibarua, wana ramani, wanavijua viwanja vyote. Kwa hiyo wao wanachofanya ni kufanya mauzo, alafu wanapeleka kwa watu wao pale jiji, kwa hiyo hati zinatoka. Kwa hiyo wako kule wanaishi comfortable. Watafutwe, wanyang'anywe zile nyaraka, wasiendelee kuuza viwanja bila utaalamu wote. Kampuni zote zilizopewa kazi ya upimaji na zimeshindwa kukamilisha kazi hiyo, ziwe zilikuwa na mikataba au kutokuwa na mikataba, zichukuliwe hatua kali kabisa za kisheria. Na moja kati ya hatua hizo ni kuziblacklist, kwa sababu makampuni yapo mengine aminifu. Tutumie makampuni aminifu badala ya kuwatumia makampuni ambayo wakati wote yanatuzalishia migogoro. Hakuna sababu ya kuwarudisha tena. Na tunatambua makampuni mengi hapa Dodoma ni ya watumishi wenyewe, kama ambavyo imeelezwa pia kwenye ripoti. Mkurugenzi alikuwa na kampuni mbili, mhasibu wake ana kampuni, wanaziendesha kupima. Kwa hiyo ni miradi yao, wanatoa hapa wanapeleka huko, afu zinarudi huko, taratibu ambao haukubaliki.